Leo tutaenda kujifunza kuhusiana na maji, tuone umuhimu wa maji katika miili yetu. Nani anapaswa kunywa kiasi gani cha maji mwili wake, lakini hasa mtu mzima anapaswa kunywa maji kiasi gani? Jana tumeona somo ambalo lilikuwa ni zuri sana, somo la mazoezi, na kubwa sana. Unapomfundisha mtoto wako kwenda kuling'oa lile jani shambani, unamkumbusha kwamba Yesu anasumbukia dhambi zake, anang'oa gugu la dhambi kwa upole, kwa upendo. Vipi ukitumia jembe utakata mmea, utakata pamoja na jani. Kwa hiyo kufanya mazoezi shambani au bustanini, tunakuwa kiroho. Karibu leo tujiunge pamoja katika kujifunza maji.
Mimi nitampa kila mwenye kiu ya chemchemi ya maji ya uzima bure. Ufunuo 22 fungu la 6. Maji ni kinywaji supa bila kuongeza uzito. Fikiria ungepewa bilauri moja uoshe mlima wa vyombo. Je, vyombo vitakuwa safi?
Hapana. Kwa nini watu wengi wamezoea kunywa maji pungufu?
Vinywaji baridi au soda haviongezi maji bali vinaondoa maji mwilini, vinaongeza kukojoa, kwa hiyo vinakausha mwili. Pombe kama bia pia ni kinywaji kinacholazimisha figo kuondoa maji mwilini. Mtu anayekunywa pombe anakojoa kojoa sana, anakauka.
Watu wengi mara nyingi huwa hawahisi kiu. Na watakapohisi kiu huwa hawanywi maji. Anatii kiu yake kwa kutimiza kunywa kitu kingine tofauti na maji. Hii inakuwaje?
Kwa nini watu hawasikii kiu? Kwa sababu wamezoea kutokunywa maji. Lakini wazee tangu miaka 40 na kuendelea wanapoteza usikivu wa kusikia kiu. Maji huenda hayapatikani au ni adimu au ni ghali. Kutojua dalili za ukosefu wa maji mwilini. Dalili kama maumivu makali ya tumbo au maumivu ya kifua au maumivu ya misuli za miguu au maumivu ya mgongo, kuumwa na kichwa. Matatizo haya watu hutumia dawa kama Panadol badala ya kunywa maji, wakati matatizo haya yanaletwa na upungufu wa maji. Ni alarm, mwili unatoa alarm kwa kusikia kuumwa na kichwa, kuumwa na mgongo, kuumwa na tumbo. Maji yanatakiwa bilauri 12 kwa siku. Maji ni muhimu kwa mtu kama vile kwa gari. Gari haliwezi kutembea bila maji. Kwa nini? Kwa sababu 60% kwa mtu mzima, 60% za mwili wake ni maji, au tungesema theluthi mbili za mwili wake ni maji. Lakini mtoto 75% za mwili wake ni maji. Na ubongo ambao ndio kiungo cha muhimu zaidi kuliko vyote mwilini kina maji 85%. Maji ni muhimu kwa kila kazi inayofanyika mwilini, kutuwezesha kupumua. Kama huna maji mwilini utakuwa unashindwa kupumua. Kumeng'enya chakula tumboni. Chakula hakiwezi kumeng'enywa vizuri kama huna maji. Kutengeneza mate na machozi. Ukiamka usiku unaweza kuona macho yamekauka au midomo imekauka. Mate na machozi ni muhimu sana kwa afya zetu. Kumeng'enya chakula tumboni, kurekebisha joto la mwili, halafu kutunisha misuli na kuwa na ngozi laini kama alivyosema mchungaji jana.
Lakini maji yanaweza yakawa chanzo chake hasa ni wapi? Tumesoma katika Mwanzo 1:2 kwamba hapo katika historia ya uumbaji Mungu pia alitenga muda wake katika kuyatenga maji, na anasema na roho ya Bwana ilitulia juu ya maji. Kwa hiyo tunaona umuhimu wa maji, jinsi ambavyo Mungu anaendelea kutubariki kwa baraka huo. Lakini maji hasa kwa sasa hivi yanapatikana wapi?
Sasa ni vizuri tufahamu kwamba mwili unapata maji kutokana na maji ya kunywa, lakini pia kutokana na chakula kama matunda yenye maji kama matikiti maji. Lakini maji pia yanaweza kutokana na vyanzo bandia kama nilivyoeleza, kunywa soda, kunywa pombe, lakini hayo ni maji yanayoondoa maji mengi kuliko yale unayokunywa. Maji bandia, ukitumia soda mara nyingi ni vijiko 14 vya sukari kwenye soda moja. Soda nyeusi hudhuru utando wa ndani wa tumbo. Sio tu kwamba yanaleta kukojoa, kupoteza maji, lakini pia yanaleta vidonda vya tumbo kwenye tumbo. Soda nyeusi, kuna zingine nyeupe lakini zimetiwa tindikali ya kahawa inaitwa kafeini, ambayo pia inasababisha mtu akojoe kupita kiasi. Lakini maji yanayoleta povu, soda zenye povu zimewekewa madini ya phosphate, na haya madini ya phosphate yanaondoa kalsiamu mwilini, yaani chokaa inayounda mifupa, yanasababisha mifupa iwe dhaifu. Tindikali ya phosphate huumiza mifupa na kuleta vitobotobo. Tuna ugonjwa unaitwa ugonjwa wa vitobotobo vya mifupa. Mifupa inavunjika kwa urahisi, niligusia hiyo jana, na inavunjika kwa urahisi, na pia mtu anakuwa mfupi na anapinda mwili. Maji hayana kalori, yani hayaongezi nishati au uzito kwenye mwili. Pia hayana vichochezi kama vile nilivyosema, vichochezi vya tindikali ya kahawa au vichochezi hiyo fosfati. Hayana bei kubwa.
Asante. Maji yana namna jinsi ambavyo yanaweza yakatoka mwilini. Tumegundua kwamba maji yanaweza wakati mwingine tukaenda kuyachota bombani au katika chemchemi mbalimbali, lakini maji yanatoka mwilini. Ni njia zipi ambazo zinaweza zikayatoa maji mwilini?
Maji hutoka mwilini kutokana na jasho. Sasa kuna jasho linaloonekana na jasho lisiloonekana. Jasho lisiloonekana na linaloonekana. Lakini pia kwa kupumua, tukipumua tunapoteza glasi 2 za maji kwa siku. Kwa kuongea tunapoteza maji, kwa kukojoa. Lakini pia maji maji za kumeng'enya chakula mwilini na tumboni. Je, mtu akiwa amelala anapoteza maji? Mtu akiwa amelala anapoteza maji kwa kupumua, kwa jasho na pia kwa kukojoa. Kwa hiyo hata usiku unahitaji maji. Basi kwa sababu mtu anapoteza maji kwa njia nyingi hizo, inabidi kufidia.
Kuna kitu kinaitwa ukame. Tumezoea kuona ukame katika ardhi, lakini mwili wakati mwingine unakuwa una ukame. Lakini tunaweza tukajiuliza kwamba huu ukame ni kitu gani katika mwili?
Nimeshasema kwamba mwili hutoa alamu ya kwamba hauna maji, lakini kwa hiyo tusitegemee kwamba ukame wa mwili au utakuja tu kwa kusikia kiu, maana watu wengi hawasikii kiu, lakini badala yake wanasikia dalili zingine kama tulivyosema kiu, mkojo kuwa manjano, koo kukauka, macho kukauka, machozi kukauka na ngozi kukauka. Ngozi kukauka na ngozi kusinyaa ni ukosefu wa maji. Lakini dalili zingine, kuumwa kichwa, kufunga choo, uchovu, kuumwa na tumbo. Wengi wanafikiri wakiumwa na tumbo wana vidonda, lakini labda vidonda vimetokea kama matokeo ya kutokunywa maji. Kuumwa na mgongo na ajabu, presha ya kupanda.
Lakini madaktari mara nyingi wanashauri kwamba tunywe maji kiasi gani kutokana na umri wa mtu, kutokana na uzito au kutokana na mazingira gani, kwa sababu kuna wengine wako katika mazingira ya joto kama Dar es Salaam, lakini wengine wako sehemu za baridi kama Njombe, Iringa. Je, tunywe maji kiasi gani?
Glasi au bilauri ngapi kwa siku? Tunapata shuhuda wa huyu Edmund Hillary ambaye ni mtu wa kwanza kupanda mlima mrefu kuliko yote duniani, mlima wa Everest. Walikuwa wanapanda kwa kunywa glasi 8, hawakuweza kupanda. Walipokunywa glasi 12 kwa siku wakaweza kupanda mlima, na walikuwa Waingereza, ikawa nchi ya kwanza kuweka bendera ya Kiingereza juu ya huu mlima wa Everest kwa sababu ya kunywa maji ya kutosha. Kwa siku inatakiwa tunywe kiasi gani? Ukinywa glasi 5 tu, hiyo ni ili ubaki hai tu, usije kufa. Glasi 10 na glasi 8 unaweza kujisikia vizuri kama utakunywa glasi 8 kwa siku, lakini glasi 12 ndio kuwa na afya nzuri.
Amina.
Amka asubuhi na bilauri 2.
Asante.
Kunywa bilauri 2 unapoamka na 3 kila saa 2 baada ya mlo na usiku pia kabla ya kulala. Hivyo utatimia akiamka tu asubuhi na hajadhurika kitu.
Lakini maji mazuri ni ya wapi? Bombani, kwenye chemchemi, mtoni au ya dukani kama tuliozoea wengi tunanunua carton tunaweka nyumbani. Je, maji hasa mazuri ni yale yanayotoka wapi?
Kwa kweli kule Ulaya na nchi zilizoendelea watu wanafungua bomba tu na kunywa maji. Kwa hiyo na hapa kwetu nchini pia miji mikubwa kama Dar es Salaam hata Dodoma hawapeleki maji bombani kabla hawajayasafisha vizuri. Kwa hiyo dhana ya kunywa maji ya chupa ni nzuri kama uko safarini au huna maji ya bomba, lakini wengine huogopa kunywa maji ya bomba wakifikiri ni machafu, lakini maji ya bomba ni safi. Kunyweni tu maji ya bomba, msipoteze hela nyingi. Lakini kama ni maji ya mtoni au ya kisimani, ni lazima yachujwe au yachemshwe kabla hayajanywewa.